Sana TV.
Tamko la shukrani, Sheikh Khamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waheshimiwa viongozi wote kwa nafasi zenu, itifaki imezingatiwa, waheshimiwa wageni waalikwa, akina baba na akina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimesimama hapa kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Doktor, kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa heshima hii uliyotupa ya kushirikiana nasi katika baraza hili la Idi na hata swala ya Idi pale asubuhi. Kadhalika, kwa niaba ya Mufti tunamshukuru kila mmoja wenu kwa kuja kushirikiana katika hili, na hii inaonyesha namna njema ya uhusiano mwema tulionao na ambao ni muhimu kabisa kwa ajili ya maslahi yetu na maslahi ya taifa letu. Tunawashukuru wote kwa hili mliolifanya, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri na awalipe thawabu ya wema huu mlioutenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa ni dua ya kufunga. Tunamuomba Sheikh Hassan Saidi Chizenga aje amalizie dua ya kufunga hafla hii tukufu ya Baraza la Eid al-Fitri mwaka huu inshallah.
Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma inna nas'aluka bismika al-azim al-azam. E Mola wetu, sisi tunakuomba kwa jina lako tukufu kubwa kabisa kuliko yote, alladhi idha du'ita bihi ajabt, jina ambalo ukiombwa kwa jina hilo wewe huitikia. Wa idha suilta bihi atait, na mtu akikuomba kwa jina hilo wewe wampa. Tunakuomba Mungu kwa jina hilo alladhi, jina ambalo idha suilta bihi atait, ukiombwa kwa jina hilo watoa hicho ulichoombwa. Biasmaika alhusna kulliha, na tunakuomba kwa majina yako yote matukufu ambayo yanaeleza utendaji kazi wako. Ma alimna minha wa ma lam na'lam, yale tuyajuayo na yale ambayo tumeshindwa kuwajua. Antastajiba lana dawatina, tunakuomba Mungu uitikie dua zetu. Watuhaqika raghbatina, na kuomba Mwenyezi Mungu ukamilishe na utupatie na utufikishe katika malengo yetu. Watakdhia hawaijana, na ukidhi haja zetu. Watufarija kurubana, na uondoshe majanga yaliyotugubika juu yetu. Wataghfira dhunubana, na kuomba Mwenyezi Mungu samehe dhambi zetu. Mungu tusamehe makosa yetu, kwa sababu makosa yetu ndio sababu ya kuvuta mabalaa na majanga kwetu. Tukomba Mwenyezi Mungu antastura uyubana, tukomba Mungu stiri aibu zetu tusiaibike. Watatuba alaina, na tunakuomba ukubali toba zetu. Watuafina watafu anna, na utuafu. Watusli ahwalana, na utengeneze hali zetu. Wataklaana biaini riayatik, Mungu tunakuomba utuhifadhi kwa jicho la ulinzi wako. Tukuomba Mwenyezi Mungu umlinde rais wetu kwa jicho hilo. Twakuomba Mwenyezi Mungu umpe nguvu rais wetu Kwa dua hii, na utupe mwisho mwema sisi wote wa Tanzania tukiwa tunaongozwa na rais wetu katika lolote tulitendalo. Allahumma la takilna ila anfusina. Mungu naomba usitutegemeze katika ujanja wetu eti ututoshe, la wala ila ahadin min khalqika, wala hii Tanzania usiiweke katika tegemezi la yoyote ambaye umemuumba wewe, bali wewe mwenyewe. Tunakuomba Mola wetu uisimamie nchi yetu kama ulivyoisimamia mara zote. Mwenyezi Mungu tuepushe kila aina ya balaa, na hata hicho kirusi kiambiwacho kitakuwa ni kikali kizime kabla hakijawa, na kama chatengenezwa na mtu Mwenyezi Mungu mgubike nacho mwenyewe, na kama ni kinatoka kwako wewe, si ndio tulokuomba? Taomba Mwenyezi Mungu kipunguze makali au kiondoshe kabisa. Mungu ibariki nchi yetu ya Tanzania, mbariki rais wetu na watendaji wote wa serikali. Mungu mbariki mufti wetu na kiongozi wetu wa kidini na viongozi wengine wote katika nyanja zao, uwashike kwa mkono wako. Arimul haqa haqa warzuqhum ittibaa. Naomba Mungu uonyeshe haki katika vazi lake la haki na warzuku kuifuata. Waarihimul batila batila, na upotofu wauone katika vazi lake la upotofu, warzuqhum mujtinaba, na waruzuku kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwisho wa shughuli yetu ni mwisho wa harufu ya miski, ni kama ifuatavyo. Kuna zawadi tumeandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Wanawake mtapita mlango huo hapo katikati wenye maspika mawili na picha ya mama yetu, mtapita hapo. Mkipita hapo, maana yake mtakutana na mema ya huko inshallah, kila mmoja atamsimulia mwenzie baadaye. Na wababa vile vile tutapita mlango yule kijana aliyevaa pale pale kulia. Kwa hiyo mkipita pale, mema ya huko tutasimuliana kwa siku zijazo. Kwa hiyo nawaomba sasa waheshimiwa, Mheshimiwa Rais na meza kuu yote sasa waende, na sisi tutulie kidogo ili tuingizwe kwenye neema hiyo ya kupita milango ambayo tutakutana na kheri zetu hapo mlangoni. Kullu am wa antum bikhair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.